Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia wingi wa maneno. Leo nitaendelea tena na somo la ndoto. Leo nitazungumzia ndoto ambayo ni ya mashambulizi ndani yake. Ni ndoto ya mbwa ninayozungumzia leo. Lakini tambua kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Nikuulize tu swali. Je, mtu anayefanya kazi sio shughuli? Je, mtu anayesoma shule sio shughuli? Je, anayefanya biashara sio shughuli? Kwa hiyo ndoto inakuja kutoka kwenye hizo shughuli zako za kila siku. Ndio maana ndoto haitoki mbali. Iwe ni ya mashambulizi, haitoki mbali. Iwe ni mtu anakuonea kwenye ndoto, haitoki mbali. Ni zile shughuli zako za kila siku. Sasa leo nitaangalia ndoto. Tutaangalia ndoto alafu tutaomba. Lakini kabla sijaanza kuzungumzia mambo ya ndoto, hebu ngoja niombe kwanza, alafu Mungu atatusaidia. Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, mtakatifu, Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Ninakusogeza huyu ananisikiliza. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Ninaomba Roho wa Mungu aingie ndani yake. Ninaomba akili yake ikafunguliwe. Ninaomba akapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kupitia haya maneno tunayojifunza, ninaomba mtu huyu akapate kuelewa kinachoelezewa. Matokeo yake akaombe na Mungu kamfungue. Neema ya kufunguliwa impate leo kwa jina la Yesu. Baba, impate leo, usimpite, usitupite wote, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Basi tuseme amen, amen. Sasa kama nilivyosema, tunaangalia mambo ya ndoto, hususan ni ndoto za mbwa. Iwe umemwona mbwa au mbwa amekung'ata, tutamwangalia leo. Ndoto ya mbwa ipo kwenye kundi la ndoto la wanyama. Ndoto ya mbwa ipo katika kundi la ndoto la wanyama. Sasa hebu tuangalie. Fungua kitabu cha Filipi sura ya 3 mstari wa 2. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2. Ukimwona mbwa kwenye ndoto ina maana gani? Amekung'ata au hajakung'ata ina maana gani? Tunafahamu hapa Wafilipi 3 sura ya 2. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na wajikatao. Maandiko yanasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Kwa hiyo unapomwona mbwa kwenye ndoto, awe amekung'ata au hajakung'ata, uwe umemshika mwenyewe kwa mikono yako au haujamshika, uwe unapishana naye kwenye ndoto au haujapishana naye, umemwona tu kwenye ndoto. Hatua ya kwanza au maana ya kwanza inakwambia jihadhari. Kumbuka, unapomwona mbwa sio mbwa kama unavyofikiri, au unapomwona amekung'ata usifikiri vile kama amekung'ata. Unapoona mbwa maana yake ile ni roho. Upo katika ulimwengu wa roho, na chochote unachokiona mle roho. Sasa lazima tujifunze kutafasiri mambo ya rohoni kupitia neno la Mungu. Kimsingi kwenye Biblia haipo mtu aliyekuta ndoto ya mbwa, hamna, ila tu tunajaribu kutafuta kwenye maandiko tuweze kujua hivi ndoto ya mbwa ina maana gani. Ndiyo maana nikaanza kutafuta, nikaja kufahamu katika andiko wa Filipi sura ya 3 mstari wa 2 ikasema jihadharini na nini? Na mbwa. Kumbe unapomwona mbwa ndotoni, Hatua ya kwanza ya kufahamu jihadhari, maana yake be aware. Be aware, kuwa makini. Jihadhari maana yake kuwa makini, kuwa makini na ile roho, kuwa makini. Sasa tuangalie sasa, je, tujihadhari na nini? Tujihadhari na nini? Labda kwa mfano nikaendelea tena kutafuta kwenye Biblia, nikafahamu tena kwenye Mathayo 7 mstari wa 15. Mathayo 7 mstari wa 15. Maandiko yanasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Nikaanza kuvuta picha, mbona na hapa umeanzia jihadharini. Umeanzia jihadharini kama kwenye Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 2, jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na wajikatao. Na mbona hapa kwenye Mathayo 7:15 imeanza tena jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kumbe unaweza ukamwona mbwa katika ulimwengu wa roho, lakini akawa ni mtu. Anaweza akawa ni mtumishi. Kwani hii andiko mbwa amesimama kama ni mtumishi, lakini anajifanya ni mtumishi wa Mungu, lakini sio. Lakini mtumishi ni mtu. Kumbe unaweza kuona mnyama anakushambulia, mnyama anaweza akawa anakung'ata, wewe ukahisi labda ni mnyama amening'ata, lakini sio mnyama yule. Yule ni mtu amekuwa nani? Mnyama. Katika ulimwengu wa roho iko sheria moja ya kiumbe kinaweza kikageuka kuwa kitu chochote. Unapokuwa rohoni, kiumbe chochote kinaweza kikajigeuza kikavaa umbo lolote. Kiumbe kinaweza kikajigeuza kikawa umbo la nyoka. Kiumbe kinaweza kikajigeuza akawa paka. Kiumbe kinaweza kikajigeuza akawa mbwa. Kiumbe kinaweza kikajigeuza kikawa ng'ombe. Kiumbe kinaweza kikajigeuza kikawa chatu. Kiumbe kinaweza kikajigeuza kikawa labda kondoo, kikawa mbuzi, lakini ni mtu amejigeuza, amevaa umbo lile ili kusudi asijulikane na wachawi au watu ambao wasiokupenda. Wanapokujia rohoni, muda mwingine wanajigeuza maumbo ili kusudi siwafahamu. Wewe unalala unasema ni paka amenishambulia, lakini sio paka, ni mtu. Unaweza ukalala ukisema mbona naona kama mbwa, kumbe sio mbwa, inawakilisha na mtu fulani. Ndio maana sasa nikaanza kutafuta hivi huyu mbwa ana maana gani? Ndio nikaanza kufahamu kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowachia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao, hebu sema ndani yao, ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Nikaanza kufahamu kumbe maana ya kwanza ya ndoto ya mbwa maana yake nini? Jihadharini. Anaweza kawa jihadharini na nabii wa uongo au kitu kingine. Sasa sijasema kila mbwa kwenye ndoto ni nabii wa uongo. Hii tu ni maana ya kwanza nimeanza kuzungumzia hapo. Sasa hebu tufungue tena Isaya 56 mstari wa 10. Isaya 56 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Unaona hapo sasa, maandiko yanasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, Wote ni mbwa waliobubu. Sasa nikaanza kujiuliza, kwa hiyo inawezekanaje mlinzi akawa ana, inawezekanaje mbwa akawa labda ni kipofu au hana maarifa? Inawezekanaje mambo haya? Nikafahamu kwamba kumbe ni mtu lakini anawakilishwa kama nani? Kama mbwa katika ndoto. Akasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa. Inaposema walinzi ina maana fulani kwenye ndoto. Walinzi ni waombaji. Tutakuja kuangalia nini maana ya walinzi, au ngoja nikusomea haraka haraka hapa. Walinzi inapatikana kwenye Isaya 62 mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Walinzi ni waombaji, ni watu ambao wanaomba, lakini anasema walinzi wake ni vipofu, kwamba waombaji wake ni vipofu, wana maarifa, lakini pia ni mbwa bubu. Unaona sasa, kumbe maana nyingine tunaweza kuifahamu sasa kwa undani kwamba mbwa anaweza kawa ni mtumishi, ni mwombaji. Umeona, anaweza kawa ni mwombaji, anaweza kawa ni mhubiri. Unaona, ndio maana akasema jihadharini na mbwa wakali wanajifanya ni manabii lakini sio. Kwa hiyo mbwa, mstari wa 11, na mbwa hao hawana choyo sana, wana choyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, kutoka pande zote. Kumbe tunafahamu sasa kwa undani, kumbe mbwa anaweza akawa ni wachungaji. Ili andiko ndio limesema wazi wazi kabisa. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kumbe mbwa anaweza kawa ni nani? Anaweza kawa ni mchungaji. Sasa tuangalie maana ya pili. Maana ya pili, maana ya mbwa, maana ya pili. Hapo tuko tunaangalia maana ya kwanza, mbwa imesema jihadharini. Unaona, jihadharini na jambo fulani. Maana ya pili, kuna pigo la adhabu linakuandama au litakuandama. Unapoona unashambuliwa na mbwa, maana yake kwamba kuna pigo la adhabu linakuandama au litakuandama. Hii ndio maana ya pili. Yeremia 15 mstari wa 3. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue, na mbwa walalue, na ndege wa angani, na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Unaona, Mungu anasema nami nitaamrisha juu ya hao namna nne. Unaona, asema Bwana, upanga uue, mbwa walalue. Amesema nani? Amesema Bwana kwamba ataamrisha. Ina maana kwamba ni mapigo haya yameruhusiwa kutoka kwa Mungu. Aidha umemkosea Mungu, Mungu akaruhusu jaribu. Unaona sasa, kuna watu wengine walikuwa ni watakatifu na mcha Mungu, lakini wamekosea mahali, lakini au wamemwacha Bwana, Mungu akaruhusu jaribu, kama vile Ayubu aliwahi kukosea, Mungu akaruhusu jaribu. Ndivyo ilivyo, ni pigo fulani limetoka kwa Mungu. Ni pigo linakuandama, aidha limetoka kwa Mungu au pia limetoka kwa shetani. Hii ndio maana ngapi? Maana ya pili, kwamba ni pigo. Ndio maana sasa leo tutafundisha ndoto ambazo zimetoka kwa shetani, kwamba mbwa anaweza akakulalua lalua, ikawa ni ndoto imetoka kwa nani? Kwa shetani. Kumbuka pale unapong'atwa na mbwa, haina maana umeng'atwa, maana yake umeingiziwa roho fulani. Mbwa anapokung'ata kuna roho inaingia ndani yake. Baada ya hapo hiyo roho inaanza kutenda kazi.
Inaanza kutenda kazi. Mimi naamuru leo hii ndoto za mbwa zifutike kwa jina la Yesu. Yamkini umeng'atwa mahali na mbwa, mimi naamuru leo hii kila sumu iliyoingia kupitia mbwa iondoke kwa jina la Yesu. Akasema kama vile mbwa walirudiavyo matapishi yake. Hem, niangalie Mithali. Tuangalie Mithali hapa, Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 26 mstari wa 11. Maana ya tatu ya mbwa. Maana ya tatu ya mbwa, unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako. Maana ya tatu ya mbwa, unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako. Mithali 26 mstari wa 11. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu hufanya upumbavu tena. Kwamba mpumbavu ni yule ambaye anafanya kitu alichokijua, anafahamu hichi ni kosa, lakini anarudia kufanya kosa. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kurudia makosa na unafahamu kwamba hili ni kosa, basi rohoni usishangae unaweza ukamwona mbwa. Unaona? Sasa mbona kila siku mimi namuona mbwa? Mbona mimi ni mbwa? Kwa hiyo rohoni anakuja mbwa. Sasa mbwa anaweza akawa anaashiria makundi ambayo sio mazuri. Mbwa anaweza kaashiria makundi ambayo sio mazuri. Kwa mfano, kundi fulani inaitwa kundi la kikahaba. Ukifungua Ufunuo 22 mstari wa 15, tutaangalia hii Ufunuo 22 mstari wa 15. Mbwa anaweza akaashiria hali fulani. Ufunuo 22 mstari wa 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi, wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Tunaona hapa tena mbwa wamewekwa katika makundi. Mbwa ameingizwa kwenye kundi la wachawi na wazinzi na wauaji. Kwa hiyo mtu anayependa kukaa katika makundi ambayo sio mazuri asishangae anaota mbwa. Unaona, mtu mwingine anapenda sana kushinda na wanawake. Mtu mwingine anapenda sana kupitia kwenye website za mitandaoni za ambazo zina picha za ngono. Unaona, usishangae unaota mbwa. Mtu mwingine anapenda kukaa labda na watu ambao ni wazinzi. Unaona, amesema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji. Unaona, wameweka katika kundi moja. Kwa hiyo mtu anaposhiriki vitendo vya uzinifu ni rahisi sana kuota ndoto ya mbwa. Au mtu anayeshiriki mambo ya kichawi chawi ni rahisi mno kuota ndoto ya mbwa. Au mtu ambaye anashiriki mambo ya uauaji ni rahisi zaidi kuota mambo ya mbwa. Kwa hiyo mtu anayeota ndoto za mbwa anajihusisha na makundi ambayo sio mazuri. Ndio maana kuna ile Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2 anasema jihadharini. Kwa hiyo kwa makini, Mungu anakuonya kwenye ndoto, hayo makundi acha, au wavuta bangi waache, au wazinifu hao waache, chagua marafiki wengine. Mungu anajaribu kukuonya kwenye ndoto, uachane na makundi mabaya. Ninakuagiza leo hii Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Kama yapo makundi ambayo sio mazuri, marafiki ambayo sio mazuri, ninakutenga nao katika jina la Yesu. Na Mungu akupe marafiki wazuri katika jina la Yesu. Sasa tuangalie tena mambo yanayohusu ndoto ya mbwa. Maana nyingine kuota mbwa, maana ya sita, unaingiziwa hali ya kupoteza thamani na kudharauliwa. Ndoto ya mbwa, maana nyingine, unaingiziwa hali ya kupoteza thamani au kudharauliwa. Kwa mfano, kisa chepesi kwenye Luka 16 mstari wa 19. Luka 16 mstari wa 19 mpaka wa 21. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Ukiota mbwa sasa amekulamba, au mbwa amekung'ata, au mbwa amekukimbiza, manake umepata ile roho ya kupoteza thamani. Tunamwona huyu hapa Lazaro alikuwa akitamani kushibishwa na makombo ambayo yanaanguka, hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Kumbe tunaona sasa, kumbe mbwa anaweza akalamba vidonda, mbwa anaweza akakung'ata, umeona? Mbwa anaweza akakupalua, lakini unapong'atwa au unapokupalua palua, manake unaingiziwa hali fulani ya kupoteza thamani. Umeona, maisha yako yamekuwa yameshushwa. Ndio maana nakuombea Mungu akuheshimishe kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu maisha yao yapo chini sana. Ndio maana wakienda kulala wanaota nini? Wanaota mbwa, kwamba mbwa amemng'ata. Kuna hali fulani ya kupoteza thamani imeingia kwenye maisha yao. Unaona sasa? Fungua Samuel wa pili mstari wa sura ya 9 mstari wa 8. Samuel wa pili. Utanyelewa tu. Kuna mtu mmoja tumwangalia hapa, akasema, akasujudu, akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukanyangalia mbwa mfu kama mimi? Huyu ni mtoto wa Jonathan, anaitwa Mephibosheth. Huyu mtoto alikuwa ni kilema wa miguu, lakini Daudi akamchukua yule mtoto akasema, kuanzia leo hii utakuwa unakula chakula katika meza yangu. Unaona, utakuwa unakula chakula pamoja na mimi. Ndio hapa huyu mtoto akasema hivi, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalie mbwa mfu kama mimi? Kwamba maisha ya huyu mtoto yalikuwa yapo chini sana, alikuwa hastahili kula pamoja na mfalme. Kwa sababu hiyo Mungu akaamua kumuinua, akamheshimisha kwamba utakula na mfalme. Akawa anajidharau, mbwa mfu kama mimi. Unaona sasa? Ndio maana tukilinganisha na Lazaro, alikuwa akitamani kula chakula. Unaona? Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yake ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Huyu ni Lazaro, alikuwa anatamani kula vyakula vya chini. Ina maana kwamba maisha ya Lazaro yalikuwa yapo chini sana. Na tukilinganisha na huyu mtoto Mephibosheth, akasema mbwa mfu kama mimi. Unawezaje kujiangalia mbwa mfu kama mimi? Kumbe kuna watu maisha yao yapo chini sana, yamedharauliwa au yameshushwa thamani. Ndio maana unaweza ukaota ndoto ya mbwa. Sasa hapo umeweza kunielewa sasa kidogo. Najaribu kukufundisha nigusie maeneo mbalimbali kuhusiana na ndoto ya mbwa. Utanielewa. Utanielewa mwana wa Mungu. Sasa hebu tuangalie mfano mwingine. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Azaheli. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Azaheli na Ben Hadad. Kwa mtu mmoja anaitwa Azaheli. Nitamsoma Azaheli Wafalme wa Pili 8 mstari wa 7. Wafalme wa Pili 8 mstari wa 7. Nitaanza Wafalme wa Pili. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadad mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Unaona, huyu ni Elisha alienda Dameski, na Ben-Hadad mfalme wa Shamu akawa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa.
Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu. Akamuuliza Bwana, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Umeona hapo tunamwona Hazaeli, tunamwona mfalme Hadad wa Dameski. Huyu Ben Hadad alikuwa anaumwa, anamwagiza mtu mmoja anaitwa Hazaeli aende akamuulize Elisha kwamba bwana, ugonjwa huu nitapona au ugonjwa huu nitakufa. Basi Hazaeli akaamua kwenda. Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake na kila kitu kilicho chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mzigo wa ngamia 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, bwana wako Ben-Hadad mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akasema, kamwambie, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha kwamba bila shaka atakufa. Unaona sasa, huyu bwana alienda kwa Elisha, anamuuliza, je, ugonjwa huu nitapona au ugonjwa huu atakufa huyu Ben-Hadad? Elisha akasema, nenda kamwambie atapona, ataishi, lakini bila shaka Mungu amenionyesha atakufa. Jibu la Elisha ni tata sana. Alikuwa anajaribu kumficha Ben-Hadad kwamba atakufa, lakini amejibu kimafumbo. Mstari wa 11, akamkazia macho hata akatayari yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akasema, bwana wangu unalia nini? Unalia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kupanga, utawasetaseta watoto wachanga na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Mstari wa 13, Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu. Unaona hapo sasa, Hazaeli naye akasema, mimi niliye mbwa tu, kwamba kufanya kile kitendo cha kuweza kuangamiza Waisraeli kwa Hazaeli kilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwamba alikuwa anajisi uwezo wake ni mdogo. Tunaanza kufahamu kwamba kumbe unapoweza kuota ndoto ya mbwa inaweza ikaashiria hali yako ya maisha iko chini, lakini yani hali ya maisha iko chini. Sasa huyu Hazaeli hali yake ya maisha ilikuwa iko chini, lakini Mungu alikuwa ameazimia kumuinua. Akamwambia, ninaona utawapasua, ninaona. Hata mimi leo hii naona kuna watu wengine hali zao za maisha ziko chini, lakini naona miaka ijayo maisha yao yanabadilika. Ninaona miaka 4 ijayo maisha yao yanabadilika. Ninaona miaka 3 ijayo maisha yao yanabadilika. Mimi naona kama Elisha alivyoona kwamba Hazaeli siku za usoni atainuliwa, hivi ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Hazaeli akajidharau, mimi ni mbwa tu, mimi ni mbwa tu, maisha yangu bwana ni ya chini sana, sina uwezo huo bwana, mimi sijui, sina ule uwezo. Lakini Mungu akawa amemuonesha Elisha kwamba huyu atakuwa ni mfalme siku za usoni. Baada ya Ben-Hadad kufariki, huyu jamaa atainuka, atakuwa ni mfalme, ijapokuwa ni mdogo, lakini Mungu ameazimia atamuinua. Ndivyo ilivyo kwako leo hii, inawezekana ni mdogo, lakini Mungu ameazimia atakuinua katika jina la Yesu. Sasa mbwa maana nyingine nini? Ni maisha ya mtu yameshuka thamani kiasi kwamba anaweza kujidharau yeye mwenyewe. Hazaeli akasema, lakini mimi ni mtumwa wako, mimi ni nani? Niliye mbwa tu, hata unifanyie jambo, nifanye jambo kubwa kama hili, jambo kubwa. Elisha akajibu, Bwana amenionyesha kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Haleluya, amen. Sasa hiyo ni maana nyingine kwamba ndoto ya mbwa ina maana kwamba ni hali ya mtu kushuka thamani, basi anaweza kaota ndoto ya mbwa. Tena maana nyingine sasa ya roho ya mbwa au ndoto za mbwa, maana yake unaingiziwa roho ya ukahaba.
Unaingiziwa roho ya nini? Ya ukahaba. Mbwa anaashiria roho ya ukahaba imeingia ndani ya mtu. Baada ya hapo anaanza kaota nini? Mbwa. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 28. Usiniletee ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote wawili. Umeona, usiniletee ujira wa ukahaba wala mshahara wa mbwa. Umeona, mbwa anaashiria ukahaba. Ili andiko lina maana kwamba mtu anayejishughulisha na mambo ya kujiuza asilete, yani zile pesa anazozishughulika asije kazileta kanisani. Mtu anayejiuza amefanya ukahaba huko, mwisho siku akatoa sadaka kanisani. Mungu anakataza. Mungu anakataza. Ndio maana sasa akatumia mbwa, umeona, mshahara wa mbwa, kwamba mtu anayejihusisha na ukahaba lazima ataota ndoto ya mbwa. Mtu anayejichua kwenye ndoto anajichua, lazima ataota ndoto ya mbwa. Mtu anayependa kukaa na makundi sio mazuri, ona, anakaa na wanawake, lazima ataota ndoto ya mbwa. Ndio maana kama pale ulionifuatilia niliweza kukwambia katika Ufunuo 22 mstari 15 kwamba huko nje wako mbwa, wachawi na wazinzi na wauaji, kwamba mbwa wamewekwa kundi moja. Unaona sasa kwamba wamewekwa kundi moja kwamba la ukahaba. Kwa hiyo usiletee ujira wa ukahaba. Mbwa maana nyingine ni ukahaba. Kwa hiyo kuanzia leo hii ukishaanza kujifunza mambo kama haya, anza kutafuta makundi mazuri. Lakini kama hautashindwa kutafuta makundi mazuri, ndiyo pale unaweza kuota ndoto ya mbwa. Na kama ukishindwa kuacha, ndio pale ndoto ya mbwa haitafutika. Utakuwa unaota ndoto ile kila siku, kila siku, kila siku. Sawa sawa na ile mithali ambayo mimi nimekusomea ili kwa inasema Mithali 26:11, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu hufanya upumbavu tena. Kwamba ukiota mbwa unaingizia roho fulani ya upumbavu. Sasa mtu mwingine anaposhindwa kuacha, maana mpumbavu ni mtu anayefanya jambo alafu anarudia tena, anajua nilikosa anafanya tena. Sasa kwa sababu hiyo mbwa lazima tamota tu. Umeona? Kwa hiyo makundi mabaya mabaya yale ambayo mtu anaishi nayo, umeona, aidha ni wazinzi, basi lazima ataota nini? Mbwa. Mimi nakuombea leo hii uache mambo hayo katika jina la Yesu. Mimi naomba Mungu azidi kukufungua katika jina la Yesu. Mimi naomba Mungu azidi kukusaidia katika jina la Yesu. Tena maana nyingine ya mbwa, mtu msumbufu wa kuingilia ugomvi sio muhusu. Unaona, mtu anayependa kuingilia ugomvi sio muhusu lazima ataota nini? Ndoto ya mbwa. 26:17, Mithali 26:17, mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Umeona? Kwa hiyo mtu anaingilia ugomvi usiomhusu, mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Kwa hiyo anaingilia ugomvi usiomhusu. Sasa maana nyingine ya mbwa, kunyimwa kilicho kitakatifu. Mathayo 7:26. Mathayo 7:6. Usiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala usitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Umeona, usiwape mbwa kilicho kitakatifu. Kwamba unapoota mbwa maana yake unanyimwa vitu vya thamani, vitu vitakatifu. Kama vile Lazaro alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yalikuwa yanaanguka chini, na Lazaro alikuwa ameokoka. Kwa nini sasa asipate chakula kutoka kwa nani? Kwa yule tajiri. Kwa hiyo alikuwa ananyimwa vitu Ananyimwa vitu vilivyo vitakatifu. Unaona sasa hivyo? Kwa hiyo unaingiziwa roho ya kunyimwa, unanyimwa vitu vizuri, isiwe kwako kwa jina la Yesu. Sasa ukimalizia hapa akasema Mathayo 7:27, akamwambia waache watoto washibe kwanza, kwa maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Umeona? Mathayo 7:27, akamwambia waache watoto washibe kwanza, kwa maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Kwa hiyo tunaona hapa mtu anafanyaje? Anaweza akanyimwa kitu kilicho kitakatifu. Si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Umeona? Sasa tumeweza kuangalia nini maana ya ndoto ya mbwa. Nadhani utakuwa umenielewa. Mimi nakuombea Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea uache kukaa kwenye makundi yasiyofaa kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea roho ya ukahaba ikuondoke kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea ujadhari katika jina la Yesu. Mimi nakuombea Mungu akupe neema ya kuiondoa ndoto ya mbwa. Kama vile ulivyojifunza hapa, basi Mungu akupe kiu ya kuomba sasa. Hakikisha ndoto ya mbwa inaondoka katika jina la Yesu. Ndoto ya mbwa ikifutika na ukianza kujiepusha na makundi yasiyofaa, ukaacha roho za kikahaba na ukaacha kukaa makundi yasiyofaa, ukaanza kujihadhari, maana yake ndoto ya mbwa itaanza kufutika kwako. Lakini ukishindwa itakuwa ni kazi. Ndoto ya mbwa itakuwa inakuja tena, inakuja tena mpaka pale utakapoweza kushinda. Mimi nakwambia neema ya kushinda sasa. Kifungo chako kimeonekana kwenye ndoto kwamba unapenda kukaa makundi yasiyofaa. Mungu anakuletea kitu katika ndoto. Hivyo Mungu anajaribu kukuonya katika ndoto, ni swala la kuchukua hatua tu. Mimi nakuombea Mungu wa mbinguni akusaidie uchukue hatua katika jina la Yesu. Mimi nakuombea uchukue hatua katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.